Ai, mi hunijui. Mimi sikujui.
Nakaa familia.
Ai, na mimi sioni kama nishai kuona.
Ah, mimi naona kama nishai kuona.
Ai, labda umekosea.
Hebu kidogo kidogo kidogo. Naona kama nakujua. Hebu nikuulize, kwenu nyumbani ni wapi?
Eh, saa mambo ya kwetu nyumbani inakusaidia aje?
Ah, ah. Naona kama nakujua. Kwenu nyumbani ni wapi?
Nanyuki.
Ah, Nanyuki.
Eh, kwani unajua huko?
Eh, Nanyuki wapi?
Huwezi jua huko kunaitwa place inaitwa Matanya.
Ah, Matanya.
Eh.
Ah, si mimi ni wa Matanya.
Ai, uko sure?
Eh, ai, mimi ni wa Matanya. Na wewe si ni nani?
Nani?
Unaitangwa nani? Nikumbushe jina yako.
Mimi sioni kama nakujua, so hadi wewe huwezi kuwa unanijua.
Wewe ni mama nani? Unaitwa nani? Nikumbushe jina yako.
Dennis.
Denu. Ah, na nini sasa unajifanya unijui? Wewe si ni Dennis wa mama nani?
Mama?
Mama yako anaitangwa mama nani? Mama nani huyo pale karibu na shule. Si mnaishi pale karibu na shule?
Kwetu ni karibu na shule, eh.
Eh.
Umejua aje?
Si mimi ni wa huko nakwambia nakujua. Anaitwa mama nani? Mama yako hebu nikumbushe.
Mama Pere.
Mama Peri. Ah. Unajifanya unijui.
Kwani wewe ni nani?
Wewe si ni mama Peri na ulikuwa na ndugu yako, hebu kuja tuongee. Mimi nakujua. Wewe si umeona nakujua?
Ai, ni aje unajua hadi mama yangu?
Hebu kuja tuongee. Kuja ukae hapa. Na mimi najuanga watu wa nyumbani huwezi shindwa na wao.
Unajua hii area sijaipatana na mtu wa kwetu, wewe unanijua aje?
Mimi nakujua mama Peri ni rafiki yangu hata. Mnaishi naye huko kwani mlihamia huku Kiambu?
Hapana, mama ako home.
Oh.
Eh.
Ala. Unajua hata kama angekuwa hapa ni nini? Yaani ningeingia hapa tumsalimie juu ananijua ni rafiki sana na bibi ya brother yangu.
Mama na
Umeniambia ndugu yako alikuwa anaitwa nani? Kuna ndugu mlikuwa mnasoma na yeye ndugu yako.
ndugu yangu anaitwa Ian.
Eh, ah. Wewe si ni Dennis na Ian na mama yako mama Peli. Nawajua. Hata nilikuwa nauzianga viazi wakati mwingine.
Ala. Na mbona mimi sioni kama nakujua?
Eh. Ah, mimi nilikuwa huko kwa mwalimu. Unajua kwa mwalimu ni wapi?
Eh, najua kwa mwalimu.
Eh, mimi ni huko kwa mwalimu. Mimi naitangwa Kimani.
Ala.
Mm. Mimi ni wa huko.
Na mimi sioni ni kama nakujua.
Ai, mimi ni wa huko. Na sasa unafanyanga nini huko?
Eh. Mimi huku niko shule.
Shule.
Eh.
Unasomea shule gani?
Nasomea hapo KU.
Oh, mnasomanga na hizi.
Eh. Eh, hizi ndo tunatumianga pale kusoma juu ya portal. Unajua siku hizi kila kitu ni digital.
Oh, so mnasoma nayo. Eh, na inakaa vizuri.
Eh.
Ni simu gani?
Ah, hii ni iPhone tu.
Achana tu nayo. Sasa
Eh.
kumbe watu wa nyumbani napatana. Na mimi nasemanga tu nimekaa sana kama sijapatana na mtu wa nyumbani. Kumbe nilikuwa nipatane na wewe.
Hiyo mimi hadi nimeshtuka juu sijaipata mtu mwenye ananijua hii area.
Ah, sasa basi usishtuke basi. Wewe basi umepatana na watu wa nyumbani. Unajua watu wa nyumbani wanatakanga wanasikizana juu hao ndio watakuja kukusaidia. Unajua watu umepatana nao Nairobi hao hawezi kusaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Ule mtu mmetoka na yeye ushago moja, huyo ndiye atakuja kukusaidia huko.
Eh. Hii ni ukweli.
Unajua saizi hata ukapata shida mtu mmejuana na yeye hapo shule hawezi kusaidia. Mimi ndo nitakusaidia, unaona?
Huyo hawezi. Eh, mtu wa nyumbani.
Sasa juu ni vizuri tumepatana.
Eh.
Ah.
Sasa mimi nilikuwa naenda hivi, kuna mtu nilikuwa naenda kupatana na yeye.
Eh.
So, si tunaweza patana siku ingine?
Oh. Siku ingine.
Eh.
Ha, siku ingine. Siku sitaki uende hivyo juu.
Eh.
Wewe ni mtu wa nyumbani, baada nimefurahia sana nimepatana na wewe. Si tunaweza enda tukunywe kachai pale tukiongea.
Ai, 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 na masaa venye imeenda.
Hautachelewa, ni mapema sana bado.
Eh.
Juu nataka tukunywe kachai, alafu unajua mimi nakuanga nini?
Eh. Mhm.
Nafanyanga kazi, mimi nafanyanga kazi hapa Quickmart ya nini?
Unakuanga wapi wewe?
Ya Roysambu.
Oh, Quickmart.
Eh.
Ala, eh.
Quickmart ya Roysambu hapo mimi ndo nafanyanga kazi na nakuanga hapo kwa store.
Eh.
Kuna nini? Hata naweza kuwa nakuletea vitu zingine. Unajua nini?
Nini?
Hizi ma reject zenye masukari zinakujanga zimetoboka, mchele zinakuja zimetoboka. Unajua hizo haziuzagwi?
Oh, hizo zinapelekangwa wapi?
Ah, hizo sasa ni sisi ndo tunapatiangwa. Naweza kuwa nakuletea kagunia nusu hapo mnasukuma na ndugu yako unasema mko naye huku bado?
Eh, tunasoma na yeye.
Ah, naweza kuwa nakuletea hapo mnasukuma. Unajua mimi naelewa mambo ya wanafunzi kidogo.
Eh, hapo unaweza nisaidia juu unajua ukiwa comrade bana pale kupata chakula inakuwa ngumu.
Eh. Ukipata kagunia nusu ya mchele si iko sawa, hata inapiga miezi kadhaa.
Hiyo inanipeleka semester.
Na unga na sukari.
Eh.
Hata nauzianga watu wa huku around maduka na waleteanga masukari na maunga.
Walai.
Eh. Na kuna ule dada yako mwingine alikuwa anaitwa nani?
Eh. Dada yangu.
Mm.
Huyo first born huyo Pere.
Pere. Ah, Si ni hivyo unaongea. Huyu hata nilikuwa Sinamjua huyo msichana.
Unajua hadi Pere?
Alikuwa msichana hivi. Si mweupe sana, si mweusi kidogo sana, si ndio? Ako hapo katikati.
Eh, ako hapo katikati.
Huyo.
Eh, wewe unajua watu wa kwetu sana.
Mimi hata nilikuwa niambie mama yako anipatie nioe, lakini nikaona kidogo.
Ala. Kwa hivyo mlikuwa mnajuana na yeye?
Tumesoma na yeye hapo shule. Hata ukimuuliza Kimani atakwambia alisoma na Kimani.
Na mimi mbona sikujui?
Ah, mimi nawajua. Na nimeangalia hivi nikaona huyu jamaa ni kama namjua.
Eh, mimi sioni kama nishai kuona.
Ai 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 ai. Sasa tufanye aje? Si nimekwambia niko na hizo, naweza kuwa nakuletea hizo maunga pale.
Hizo unaweza nisaidia sana.
Masukari zenye zimetoboka pale na nakuletea manasukuma na ndugu yako.
Eh.
Sasa nataka tufanye aje? Uje mimi sipendangi kuacha watu wa nyumbani hivyo.
Eh.
Nataka tutembee hivi twende pahali tukunywe kachai.
Na huyo mtu nilikuwa naenda kupatana na yeye.
Ah, mwambie tu akupe dakika kiasi. Umpigie tu. Unaweza tu umpigia.
Eh.
Mwambie utachelewa kidogo. Sawa? Si tuende hivi, kuna kahoteli kanakuanga na hapa, alafu kuna pia kitu kingine nataka nikuwekee.
Sawa.
Unajua mimi napenda vijana wa nyumbani wasiteseke.
Eh, hapo utakuwa umenisaidia sana.
Na kitu kingine nataka nikuonyeshe, hebu tuende nikuonyeshe.
Eh.
Ah, kumbe Dennis, unaitwa nani? Unasema unaitwa Dennis.
Dennis.
Ah, Dennis bana.
Eh.
Mimi nakujua bana. Unijui?
Ah, mimi sioni kama nishai kuona. Lakini sasa umenishtua venye nimeona unajua kwetu, watu ya kwetu.
Ah, kujua. Mimi ni wa pale kwa mwalimu. Yule mwalimu, tunamjua mwalimu.
Eh, hapo hapo hau mwalimu nĩ ndĩhoĩ.
Rĩu haha mwalimu nĩ ndĩkĩrĩ wa kũu. Kũu kwa mwalimu, mwalimu ndakĩhikĩtie mwarĩ wa maitũ.
Oh. Eh. Oh, rĩu we wĩ mwana wĩ ũmwĩtaga mama kana?
Mimi ni ndĩmwĩtaga ũcio nĩ mũrũ kĩrĩa nĩ in-law.
Oh.
Ĩĩ.
Eh, na lakini vizuri watu kujuana.
Ni vizuri watu kujuana.
Eh.
Sasa twende hivi nikununulie kachai alafu
Mm. Eh.
nita nini? Hebu na hii tunaweza piga hata kapicha.
Tunaweza piga baadaye.
Oh, sawa.
Eh.
Sasa twende ni tuangalie kama tutakunywa chai.
Aha.
Na kuna kitu nataka nikuwekee. Uko na credit? Nataka nikuwekee credit. Hebu twende nikuonyeshe.
Credit.
Sawa. Sasa nimekuambia tena tukunywe chai.
Eh.
Ama ulikuwa umekunywa chai?
Hata sijakunywa. Si nakwambia ujue hii maisha ya comrade kila siku kupata chai kila siku ni ngumu.
Oh, hujakunywa chai.
Tunang'ang'ana tu.
Sasa kuna watu wana nini?
Eh.
Nataka nikuwekee credit. Unajua sasa nikuache hivyo venye nimekuambia.
Credit ya simu.
Ya simu. Niliweka credit yenye ya kaa thao hivi na haishi.
Eh, itanisaidia hata kupigia mum, namjulia hali.
Kuna credit wanajua watu wanaekanga.
Eh.
Kuna credit najua kuna watu najua wanaekeanga watu credit na haishangi hiyo inakaa tu.
Eh. Hiyo utakuwa umenisaidia sana hapo.
Wale watu wa Safaricom najuana na wao wako hapa.
Eh.
Nataka tuende pale niongee na wao wakuwekee, si ndio?
Eh. Eh.
Sasa hii ngoja ngoja.
Eh.
Watakuwekea kwa hii simu credit.
Eh, wataniingia kwa hii.
Sasa wakikuwekea wewe si tutakuwa tunaongea.
Eh. Mm. Eh, hata utanipea namba yako ndio hata nikiweza pata kitu nakuambia.
Unaweza niambia.
Eh.
Sasa nataka utulie hapa.
Eh.
Uningojee hapa. Watu wakikuuliza waambie mimi ni uncle yako, sawa?
Sawa.
Simama hapo uningojee hapo. Niingie hapa ndani.
Eh.
Niongee na wao.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nikupate tu hapo. Usiende pahali.
Sawa.
Sawa.
Ai, na mbona siamini huyu mtu? Ni credit gani hiyo inaekangwa haiwezi tumwa? Kama ingekuwa credit si tungeenda tu kwa duka aninunulie. Ama anitumie kwa simu. Ama anibuyie na M-Pesa. Nimeanza kumshuku. Lakini huyu mtu ananijua na anajua kwetu. Anajua kwenye natoka, anajua wazazi wangu. Anajua hadi siblings wangu. Ai, ni kama huyu mtu ananiambia ukweli. Hebu acha ningoje nione vile ataniambia, lakini Ananijua hawezi nifanyia kitu mbaya. Huyu mtu ni wa kwetu nyumbani. Acha nimngoje nione.
Kijana, umeniambia unaitwa nani? Dennis. Oh, Dennis. Yeah. Ni jina yako inashinda ikinipotea. Nimeongea na wao.
Eh.
Sasa nataka niingie hapo nikuwekee hiyo credit.
Oh, waniekee.
Eh.
Twende waniekee ama.
Ah, hapana hapana. Unajua hizi vitu si watu wengi wanajua.
Eh.
Sasa hawatakangi ikionekana sana.
Atakanje kuona sura mpya mpya hapa.
Mm.
Eh.
Sasa unajua hii credit inawekwa nini?
Eh.
Haiwekwi kama ile ya ni ile.
Huwezi unaweza nitumia tu.
Hii haiwezi tumwa.
Eh.
Hii wanaweka na cable. Inawekwa na cable. Si nimekwambia ni watu wa Safaricom.
Wanaweka credit na cable.
Eh, ni ile saa wanakuwekea kutoka kwa headquarters, wanakuwekea direct.
Eh. Oh.
Ah, hiyo haiwezi isha.
Na sijaisikia hiyo.
Ah, hiyo iko.
Ama ni watu wengi hawajuangi.
Watu si maana nakwambia hawatakangi nipeleke peleke watu wengi ndio watu wengi wasijue.
Eh. Unajua hii ni iPhone, uko na cable ya iPhone?
Eh, wako nayo hawawezi kwa nini? iPhone gani?
Hii ni iPhone 2 XR, ni ndogo.
Oh, ah, sawa. Sasa utafanya aje? Wewe nangoja tu hapa.
Eh.
Mtu akikuuliza hapa ni nani, wewe mwambie ni anko yako unangoja, sawa?
Unaekewa wapi?
Hapo naingia tu hapo. Hapo pale nimetoka.
Hapo.
Eh, nikiingia hapo
So nikikuja hapo nitakupata ama nikungojea hapa?
hata usikuje, kitu ya haraka haraka na kuletea simu hivyo ina nini?
Eh.
Sawa?
Oh, ni sawa sasa.
Eh. Na usikae ni kama uko mtu ako na wasiwasi.
Eh.
Ukikaa kama uko na wasiwasi watajua wewe si mtu wa hapa. Unajua watakangi watu wengi.
Oh, eh.
Eh, sasa wewe ni sema anko yako ameingia hapo ndani, ni yeye unangoja.
Nasikia eh. Ni namngojea hapa.
Mm.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Niende niwekee hiyo credit, nikuletee simu.
Alafu niletee. Utakuwa umenisaidia sana.
Eh, alafu
Nashukuru, shukran.
karibu karibu. Si nimekwambia watu wa nyumbani mimi siwezi kosa kukunini.
Kweli.
Alafu hizo vitu nitakuwa nakutumanishia, nitakuwa na unaweza kuja hata kwangu uone.
Eh. Usisahau kunipea namba yako nikukumbushe.
Eh, namba yangu naweza kupea. Lazima nikupee, hata nikuje nikuwekee namba yangu, sawa?
Eh. Sawa.
Sawa, acha nikuje. Na hii ni gani? Hii ni iPhone. Haya. Na huyu kijana ameniamini. Acha nimkaribishe hii town. Mimi hadi simjui. Nani mimi namjua?
Eh, na kwani jamaa ameenda wapi? Amekaa sana. Ai. Sasa hadi sina simu, ameenda na simu yangu siwezi angalia time. Kuna muangalie. Ai. Kwani hapa kuna shop ya Safaricom? Kuna jamaa ameenda wapi? Ama ni mimi sioni vizuri. Huyu jamaa ameenda wapi na simu yangu? Huyu jamaa alikuwa ananipima. Nimeibiwa. Nimeibiwa. Ui. Ui. Ameenda na simu yangu. Wow. Wagwan guys, so we have done that video to kuwachanua, si ndio?
Kuwachanua tu manze, kuonyesha mkae rada venye huku nje watu wanatokwa.
Okay, rada. But then that's hiyo kitu chenye imeinspire hii story ni kitu nilihapenia mimi mwenyewe. There was a time nikiwa campus nilipatana na msee hivyo akaniambia, yaje inakaa na kujua. Mimi nikafikiria ni ukweli, lakini Nikuja kurealize hawa si wanakupimanga, hawajuangi anything about you. Watakwambia zile vitu zile vitu general.
Zenye unaweza relate hivi.
Kwenu huwezi kosa mwalimu, hakuwezi kosa anakwambia anakujua, anajifanya akumbuki jina yako ndio umwambie ajifanya anakujua.
Eh. Ukimwambia anajifanya saa anaikumbuka eh.
Unaona? So hawa si watacheza tu na akili yako. Wanakuzungusha nini nini. Unafikiria msee anakujua na hakujui. Ni ile tu ameamua kukuibia. So inawafunza aje ukipatana na msee ajaribu kukwambia ni wa kwenu nyumbani, sijui ati mnajuana.
Nairobi ogopa bana. Ogopa, ogopa.
Usisimame, enda enda mbio sana. Huyo hakujui, anataka tu kukuibia, si ndio?
Kweli kweli.
Yeah, so guys, thank you for watching. Share and subscribe, comment.
See you on the next video.
See you on the next video. Na pia kama kuna story yenye ishai kufanyikia hivi, si ndio?
Eh.
Pia wewe kama ushaikoniwa, tunataka tukue tunawachanua hapa kila time, kila time. So kama uko na experience yenye ushaikoniwa, unaweza tutumia hiyo experience yako hapo kwa comments ama tutumie kwa email yetu.
Yeah.
Email yetu inakuwa kwa bio.
Teka.
Tutaweka kwa bio, si ndio? Unaweza tutumia story yako hapo tu react, tuchanue wasee, si ndio?
Yeah.
Thank you for watching guys. See you next time.